BWAKILA, mnyama gani mbugani mpole ang'ati na wala hana matatizo na wenzake?
Mm. Mnyama hapa yana mbugani?
Eh, ndiyo.
Mbuga ya wanyama. Simba.
Simba.
Eh.
We, simba anapokula wanyama wenzie na ukifanya mchezo anamla mpaka binadamu.
Simba na ukalija juzi kacheza uwanja wa Taifa hapo watu wanamshangilia.
Maliza ndo nimekuja huku kwa kina Dula.
Samora, nimerudi chumba kiko vile vile kichafu, hujafagia.
Kufagia au ni kufagili?
Nimekwambia naondoka, fagia chumbani kwangu.
Hujaelewesha vizuri. Mimi nijua labda niingie chumbani kwako nikufagilie. Mjomba ana nyumba, mjomba wangu ana magari, mjomba wangu kajenga gorofa lina magoldi. Kumbe kufagia.
Yaani nitakachokufanya leo hutoamini.
Utanifanya nini mjomba? Mbona hujiamini mjomba? Ya utotoe nyimbo.
102.9 EFM Kigoma, 93.
Banga.
Nani bang'aa?
Ah, sauti zenu bwana na nyie namba zimefanana. Ka ndiye mbuke. Chilalo. Eti ah. Stani.
Eh, niambie.
Ah. Sasa fanya mpango uonge na waandishi wa habari.
Mpango gani?
Kesho kutwa mimi nakuja huko kwa ajili ya mahojiano waje kunioji.
Kwa hiyo
Nataka nikishika ubungo pale waje kunioji.
Wakoje nini?
Sikutengeneza skendo ili ndio uachie nyimbo nawe unakuwa kama mgeni na singo.
Wewe utaweza kujibu maswali ambayo utaulizwa na waandishi?
Maswali ya majibu kuwauliza mimi waandishi nishinda kujibu.
Maswali watakayokuuliza waandishi.
Ndio nakwambia nitashindaje kumuuliza? Nitashinda kuje kujibu mimi?
Wewe saizi hapo tu hata uambiwe toa maoni kiujumla kuhusu sanaa unayofanya na wasanii wenzio, wewe utajibu nini?
Maoni.
Eh, maoni.
Yaani kiujumla tuzungumzie maoni ya huko, lakini maoni ya huko kiukweli alo utanichanganya.
Ewe. Haya, sema hayo hayo unajua wewe.
Kimfano huku kwetu maoni ya huku bwana, kuna fuso moja linakujaga kuchukua ndizi.
Nini?
Aloni laki hata likipiga sima uamke na utasikia pwa.
Mkude unasema nini?
Sijui maoni ya huko, magari ya huko kwenu vipi maoni yake?
Nani?
Niambie Mkude.
Maisha mtaani yamekuwa magumu.
Eh, sasa.
Afu nasikia eti kumbe hao wanaenda karantini huko. Kuna mizupu asubuhi, mchana, sijui ugali, nyama. Wanateleza teleza ovyo ovyo huko. Serikali wanagharamia.
Nani kakwambia?
Ya, kumbe hujui stari. Mwezi wa hivi nataka nifanye mpango. Nipite pite kwa watu najikoresha koresha. Wakanipeleka karantini, niteleze na mimi niende masoko.
Mwelete masiara tu. Huko karantini gharama za kula ni za kwako mwenyewe.
Gharama za kwangu.
Eh.
Kumbe mzee hapa maskini hamna kitu.
Kwa nini?
Haitaka niingize cha kike kuniambia serikali anagharamia. Unajigharamia mwenyewe?
Eh, unajigharamia mwenyewe.
Watu wapuuzi.
BWAKILA, kuna watu wana milioni 10 kesh, unatakiwa ukalale makaburini.
Mjomba. Makaburini?
Eh.
Milioni ngapi?
Milioni 10 kesh.
Nikalale peke yangu.
Eh.
Mwambie nipe milioni 1.
Alafu
Mtakayemtafuta akakubali mtampa milioni 9.
sasa wewe unakuwa umefanya kazi gani?
Hapo sasa ndo ninapojiuliza. Nifanya kazi gani mpaka nikapewe hela bure bure?
Anko Stani.
Uko wapi?
Ipo wakina Dula Dala Ismaili huku kwao huku.
Unafanya nini?
Tunajadili tu kuhusu sukari na maisha ya mizunguko kwenye bunge kuonesha laivu.
Vipi, umefunga?
Ila fungu uende hapo dukani, nimeacha dukani.
Nini?
Fungu nimemwachia mangi dukani nje hapo. Anko, eti furufuru kabisa.
Eh, niambie.
Mimi na miaka mingapi mimi?
Ina Miaka yako kweli?
Halo mama tena, mama mzazi sijui.
Kweli kabisa hujui miaka yako mpaka umri huo?
Mungu tena walai. Yaani najua lakini napoteza poteza sijui. Na miaka mingapi mimi?
Hebu kuwa serious BWAKILA.
Au na miaka 91.
91?
Eti.
Hebu acha ujinga, wewe una miaka 8 bwana.
Umepata. Njoo sawa.
Halo.
Mkude. Nitakupigia, nipo toilet.
O, nini?
Niko toilet, nitakupigia.
BWAKILA umeenda naye?
BWAKILA yuko sebleni, mimi niko toilet.
Ya, mtoto umemwacha?
Nakwambia hivi, BWAKILA yuko sebleni, mimi niko toilet.
Sasa umemwacha na nani mtoto nawe? Mbona akili zako mbovu?
Nipo chooni.
Oh, nijua uko nchi za watu.
Anko Stani.
Niambie.
Fanya mpango uwe, umri unazidi kwenda, kila kukicha nzio anaoa. Wewe uko hapo hapo.
Kama mwenzangu nani aliyeoa?
Alikiba sikaoa, una habari wewe kaoa Kenya?
Najua.
Na wewe uoe, na sio uoe Tanzania, na wewe utoke utanue matawi nje huko, tangaze nchi.
Kama wapi?
Bagamoyo, Zanzibar.
Sasa Bagamoyo na Zanzibar zote si ziko Tanzania?
Bagamoyo na Zanzibar iko Tanzania. Astaghfirullah. Juzi kwenye mtihani mwanzo nimejibu nchi tofauti tofauti hizo.
BWAKILA.
Anko.
Vipi?
Kama jana.
Uko wapi?
Morogoro.
Morogoro mjini au kijijini?
Mjini.
Ah, fadhali. Maana niliongea na babako nikiwa natokea huku Mwanza, nitakupitia hapo ili twende Dar. Unajua shule zimefunguliwa anko.
Naelewa.
Ah, sasa mimi huko Morogoro nitaingia usiku.
Ona. Amwe.
Na hivi nilivyokumisi anko.
Kweli?
Ndio maana sitaki leo twende Dar.
Eti.
Kwa hiyo wewe nakupa kazi hapo. Futa kiwanja chochote au club. Twende tukale bata.
Ya, si ungeniambia sasa anko.
Ndio nakupa taarifa.
Ah, wewe nakaa na mashetani. Si ulisema nikurudie na zawadi ya kuku alafu leo hii unasema tukale bata. Kuku wako hapa nao ukaanze kula baadaye ule bata. Anko Stani, nywele hizi zimekuwa kubwa, nipeleke saluni nikanyoe.
BWAKILA, ni bora nikanunua wembe nikunyoe mwenyewe.
We, anko bwana, umeona kichwa changu cha mazoezi hiki?
Cha mazoezi vipi sasa?
Bwana, unataka unipunywe punywe nipeleke saluni?
Hela sasa hivi hamna.
Wewe atake kwa gana kunyoa nani?
Mimi nikipata hela siku moja moja nitakuwa naenda saluni.
Saluni? Una akili sana. Wewe uninyage mimi, afu wewe uendage saluni. Kwa nini na mimi nisikunyoage wewe tunyoane humu ndani?
Wewe umejifunza lini kunyoa?
Wewe kunyoa umejifunza lini kwani?
Kwa hiyo tunabishana sasa.
Ah, kubishana vipi? Kwa nini wakubwa mnakuwaga na hasira hasira sasa?
Hasira vipi?
Mimi sijawahi kuona wewe ukinyoa, sawa?
Sawa.
Na wewe hujawahi kuniona mimi.
Aha.
Kikubwa hapa uaminifu, tuaminiane, tukabiziane mimi vichwa hii. Tunyoane, litakalotokea tutaomba na samahani tu.
BWAKILA. Vipi mjomba?
Shwari.
Umefunga leo? Mbona ongea kama una kitu mdomoni? Wewe usije umekula mandazi ya futari jioni. BWAKILA, umefunga kweli?
Funga.
Sasa mbona unaongea hivyo?
Niache nimeze kwanza anko bana.
Usisahau subscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.
Anko.
Niambie.
Eti furufuru kabisa. Mimi na miaka mingapi mimi?
Ina maana wewe hujui miaka yako kweli?
Halo mama tena, mama mzazi sijui.
Kweli kabisa hujui miaka yako mpaka umri huo?
Mungu tena walai. Yaani najua lakini napoteza poteza.
Kwenye kuacha.
Mbona sauti yako iko hivyo?
Kifua wiki mbili hizi kinanisumbua sumbua. Sielewi tatizo, sijui nini, sijui wachawi labda wameniloga au sijui nini, sielewi.
Sasa uende hospitali kupima.
Kupima?
Tena ikiwezekana ukapime na ukimwi.
Ukimwi? We. Mimi sina hela kwanza ya kupima ukimwi.
Mbona kupima bure na matibabu bure?
Bure? Mama mimi kanikataza vitu vya bure bure.
Dubai mnatunyima nini huko?
Ah, kuna cha kunyima wapumbavu kwanza wamenikera, nataka nirudi nyumbani.
Siku na Mwarabu katufuata hotelini hapa eti, oh, mnataka kwenda kuona wanawake wanaocheza utupu.
Aha.
Akili ya mbongo si unaijua.
Mm.
Tukaona sasa leo tumekubali.
Eh.
Tumelipa gharama kufika kule.
Eh.
Waarabu wauni sana wapumbavu.
Imekuwaje tena?
Kumbe utupu mwanamke asova mtandio kichwani. Nataka hela yangu, piga simu ubalozi, waambie kuna Mtanzania kazulumiwa.
Mwaka gani?
Mwalimu
Julius Kambarage Nyerere.
Julius
Eh.
Kambarage
Eh.
Nyerere huyo.
Yes.
Katusaidia nchi yetu huyo.
Sana.
Kichwa sana. Afu najua kali soma Uganda Makerere.
Najua ndio, ila amefariki mwaka gani?
Oyo. Shida yako nyingine kula usiku mjomba. Unajua Mwalimu Nyerere?
Aha.
Baba wa taifa huyo.
Ndio, amefariki mwaka gani?
Oh, jambo unakurupuka haraka haraka sasa mjomba.
Amefariki mwaka gani?
Haraka za nini? Nisije kukujibu mwaka alifariki Kawawa nikasema kafariki Mwalimu Nyerere. Hebu tulia.